18. Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Sawa. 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 Sawa.
19. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo ya Nitarudia. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo.
Sawa. Sawa. Asante. Katika watu waliofanikiwa kumuona Yesu ni pamoja na Yohana. Sema Yohana mwana wa Zebedayo. Anasema Yesu alijidhihirisha kwake. Anasema nalikuwa nimekufa na tazama sasa ni hai. Asifiwe Mwokozi aliye hai. Lakini sio ni hai tu, anasema ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Yaandike mambo haya. Kwa hiyo Yesu alileta ushindi kamili. Jina la Mwokozi libarikiwe. Siku kama ya leo, Wayahudi Mafarisayo wanashangaa, hawajawahi kuona ilichotokea. Wanasema tunaota au, lakini imetokea. Amina. Nisome kitabu cha Mathayo, cha Marko 16 mstari wa kwanza. Tutasoma hapo. Marko 16:1 inasema hivi: hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Sema kwenda kumpaka. Hata alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini juu ya jua lilipoanza kuchomoza.
Mpaka.
Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvilingishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona kuwa lile jiwe limekwisha vilingishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa mavazi meupe, amevaa vazi jeupe. Wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya huko, watamuona kama alivyosema. Asifiwe Yesu aliye hai. Wanawake oe, kina mama oe, asifiwe Yesu aliye hai. Hawa kina mama sijaelewa Mungu aliwapa ufunuo gani. Unajua mtu akisha kufa amemalizika, tunajisema sawa kabisa. Lakini wao wakawa na agenda, wakasema ni sawa alikufa, ni sawa alizikwa, tuliona alipozikwa, lakini bado tuna neno, sema amina. Bado tuna jambo, sema amina tena. Wakasema tuna mpango mkakati, huyu lazima apakwe mafuta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini wakasema tuliona jiwe kubwa. Unajua imani haitishwi na mawimbi. Wakasema ni sawa, tuliona jiwe kubwa, lile jiwe aliondoa. Wakaanza kusemezana wao kwa wao, lakini wakasema potelea mbali, ni sawa kuna jiwe, mambo yatajulikana mbele kwa mbele. Amina. Wana mafuta yao, Mariamu safi wamebeba mikononi mwao. Asubuhi wanakwenda, wakati kina Petro na kina Yohana wamekata tamaa. Mpe Bwana makofi. Petro mwenyewe amekata tamaa, lakini wanawake wako barabarani alfajiri. Asifiwe Mwokozi aliye hai. Wakafika kwenye kaburi. Walipofika kwenye kaburi wakashangaa, wakuta lile jiwe limeshaondolewa. Mungu wetu ni mwema. Wakashangaa, au wakamkuta kijana amekaa kando kando ya kaburi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amevaa nguo nyeupe kijana. Akawauliza, mnamtafuta nani? Yesu Mnazareti. Akasema hayupo, amekwisha kufufuka. Akasema nendeni mkawaambie wanafunzi wake na Petro kwamba yeye ametangulia Galilaya, huko ndiko mtakakomuona.
Hiyo ndio imani yetu. Sema amina tena. Amina. Huo ndio msingi wa imani yetu. Jamani, lazima tuseme kweli. Mimi najua kuna imani nyingi, lakini hakuna imani iliyosema mtume wao alifufuka, haipo. Jamani, nyinyi mnasemaje? Kuna Bahaula, kuna mitume wengi, lakini hawajasema kwamba wamefufuka. Hapana, walisema wamekufa. Lakini Yesu, Biblia imesema amekufa, lakini amefufuka. Kwa nini tusimwamini? Kama tuliitungia ni sawa na wao wangeitungia. Kwa nini wasijitungie na wao? Masahafu zipo, Qur'ani zipo, haijasema. Zinazungumza juu ya Muhammad kwamba alikufa, ni sawa kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Sina ugomvi naye, lakini hakufufuka. Sisi Yesu alikufa jamani, halafu akafanya nini?
Kufuka.
Akafufuka. Amina, watu wa Mungu. Hii ndio imani tunayoiamini sisi. Sasa ukisema Yesu sio Mungu, wewe una matatizo tu. Sasa ni nani anayekufa akafufuka kama sio Mungu? Na haya hayakuzungumzwa tu hapa Samaria, hayakuzungumzwa tu hapa Tabora, hapana. Dunia nzima inakiri kwamba hii ilitokea siku moja Yerusalemu. Amina. Wanakiri. Historia zote zinakiri, vitabu vyote vinakiri kwamba ni kweli. Na watu wamekwenda Yerusalemu wakakuta mpaka leo kaburi haipo, iko wazi. Ukishindwa kumwamini wewe, Yesu ni wewe tu, lakini sisi tunamwamini. Jamani, na hii imani ni sahihi. Asifiwe Mwokozi aliye hai.
Amen.
Mimi nasema hii imani ni sahihi. Bwana asifiwe sana. Ukishindwa kuamini imani hii, wewe umeshindwa kwenda mbinguni tu, lakini hii imani ni yenyewe. Siku moja jamaa waliniumbisha, walinifanyia kampeni fulani, sema unajua mchungaji kanisa lake anatupigia kelele, wakataka waningoe, nilikuwa bado nimepanga mahara. Kalipeleka mahakamani. Na hakimu naye siku alikuwa amekula amelishwa tu viazi viazi. Hakuta ni mkali. Kasikia ndio watu wako wanapiga kelele. Naona sisi tunaweza kufunga kanisa lako. Nikasema nilipoona mkuu mkali na mimi nikawa mkali. Jamani, atusaidie salia hai. Nikasema naweza kufunga kanisa langu, huwezi kufunga imani hii. Jamani, amina. Hii imani haifungwi. Hii imani toka mbinguni. Hii imani inaishi. Hii imani itaishi.
Amen.
Muulize Pilato. Alimhukumu Yesu lakini hakuhukumu tena. Nikasema usicheze na imani hii, utapoteza kazi au utakufa. Akasema wewe ni nani? Mimi mtumishi wa Mungu. Akaniambia, akaweka meza, akaweka kalamu chini, akaanza kuniangalia. Akasema unasema wewe mimi mtumishi wa Mungu, unasema hii imani haifungwi gerezani. Haifungwi. Soma Biblia. Ilifungwa gerezani siku moja. Kina Petro, Biblia inazungumza usiku wa manane. Amina.
Amen.
Imani hii ikatoka. Walipoanza kuimba na kuomba, Biblia inazungumza Mungu akasikia furaha. Alipocheza milango ikafunguka. Asifiwe Mwokozi aliye hai. Hey, wakashangaa Petro na wana wengine waliokamatwa wametoka, yuko nje. Hii imani haifungwi. Unaweza kumfunga Isaya, sio imani hii. Kaisha kesi. Siku hii tuliporudi, akasema mimi nawashangaa nyie. Kaanza kuwatukana wapumbavu wakubwa. Kwani pale kuna baa kule? Mbona baa ziko nyingi? Mbona haujaleta mashtaka ya baa? Mnamuonea huyu mchungaji. Mzee, nenda kahubiri injili. Akasema sawa. Jamani, amina. Hii imani najitetea, hahitaji kuhonga. Najitetea, sijajua lilalaje siku hiyo. Akasema mimi nashangaa sana. Mbona kuna baa nyingi pale? Na kila siku anapiga miziki, hamjaleta malalamiko. Huyu tu ndio mnamsumbua. Kwanza mtu mwenyewe haogopi hata kufa. Sasa jamani, asifiwe Yesu aliye hai. Mtu mwenyewe hawezi haogopi hata kufa. Sasa utafunga mtu ambaye haogopi hata kufa. Mzee toka, kafanya kahubiri.
Kama unahubiri asubuhi ni sawa, unahubiri usiku ni sawa, kahubiri hata baa kule zipo. Maana hawajaweza malalamiko. Nikasema imani ya Yesu, mpe Bwana makofi.
Amen.
Imani hii. Siku ile asubuhi kama saa hizi, kina Petro na kina Andre, kina Yohana wamekwenda kaburini, wakuta maraparapa ya vitambaa, wakuta vitambaa ndio viko mle, kaburi liko wazi. Walikuwa wameshindwa kukaa, hawawezi kunywa chai, hawawezi, wanasema hivi tunaota au ni kweli? Ni kweli amefufuka. Wewe bwana, wasomi kama hawa wamepima hii imani wakaona ni kweli, mpaka watoe hela zao, wanajenga imani hii, wameshaelewa. Jamani, asifiwe Yesu aliye hai. Wewe unaona hiki kichwa, wewe unaona hiki kichwa cha kawaida kichwa wewe. Unaelewa. Jamani, na ndio maana kwa kuambia wanafunzi wake, mumwambie na Petro. Maana alikuwa ni mtu wa mashaka, haamini. Na wanaume unajua mara nyingi ni watu wabishi. Maana kwenye hawajawahi kuona mtu amezikwa. Hakuzikwa tu kiziko cha maziko ya kawaida. Walimzika, halafu wakaweka na zege. Kamwaga na zege zipo. Weka jamvi, funika. Wakaweka na muhuri. Hakuna mtu kukanyaga hapo. Kanyaga hapo risasi na muhusu. Wakaweka na askari na SMG. Hello? Wale jamaa walikuwa wabaya, walikuwa na hila eti. Wakasema mara akifufuka aibu ya kwanza itakuwa kubwa kuliko ya mwisho. Sasa akitokea tu, akifufuka tu risasi. Na jamaa wakakaa siku kucha wanapokezana eti. Amina. Siku ya kwanza wanapokezana, siku ya pili wanapokezana, siku ya tatu wanapokezana. Biblia inazungumza alipofika alfajiri, sema alfajiri. Ikatokea tetemeko, sema tetemeko. Tetemeko. Wote wakaanguka, wakawa kama wafu kabisa. Biblia inasema zile bunduki hazikujulikana ziko wapi, wakawa kama wafu. Akatokea kijana, amina, ana mwili mpya, sema amina. Ana upako wa kimungu, sema amina. Ana mavazi mapya, sema amina. Maana malaika alitoka mbinguni akaleta mavazi mapya, asifiwe Yesu aliye hai. Hapo aliposhuka akapanda kwa Baba, sema amina. Akasaini kwenye kitabu, sema amina. Akasema nimemaliza kazi, mpe Bwana makofi aliye hai. Ikasuka
Amen.
Haleluya. Kama hamumwamini Yesu, mimi namwamini, sema amina tena. Yaani Bwana asifiwe sana. Jamani, amina wana wa Mungu. Atubariki Yesu aliye hai. Siku ile mchungaji haukuwepo tu bwana. Kweli kabisa haukuwepo mzee. Yaani kulikuwa na watu wabishi wamejidhatiteti, wakashangaa. Nini kimetokea kipi? Na mnajua tetemeko sivyo? Hata ghorofa zinaanguka, sehemu mwanadamu eti. Amebeba SMG na risasi 30 hapo ajala.